Habari, jina langu naitwa Warda. Karibuni tena katika channel yangu, na leo nitapenda kuonyesha jinsi gani ninavyoandaa mpaka kuzipika chicken spring rolls. Ni rahisi kuzitengeneza na unachotaka kufuata ufuate maelekezo na pamoja uwe na mahitaji yanayofuata. Unatakiwa kuwa na nyama ya kusaga. Unaweza ukawa na nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku, ni wewe mwenyewe mapendekezo yako. Unatakiwa uwe na pilipili manga ya unga, chumvi, limau, uwe na kotmiri, uwe na kitunguu saumu na tangawizi ambavyo umevitwanga, uwe na carrot ambayo umeikatakata vipande vidogo vidogo, uwe na kitunguu maji ambacho pia umekikata vipande vidogo vidogo, pilipili hoho pia ambayo umeikata vipande vidogo vidogo, pamoja na mayai na spring rolls sheets. Unachotakiwa kuanza kukifanya ni cha kwanza kabisa, chukua nyama yako ya kusaga, weka kitunguu saumu, tangawizi, limau, chumvi, pilipili manga na kotimiri, ichemshe mpaka iwe kavu. Na chukua veggies ambazo umeshazikatakata kama hivyo unavyoziona, kitunguu maji, carrot and pilipili hoho na mayai, utayapiga mpaka yapigike haswa. Vyote hivyo utaweka pembeni. Then baada ya hapo utachanganya veggies zako katika nyama kwa pamoja na utamix mpaka vichanganyikane vizuri. Na baada ya hapo utaweka pembeni kwa ajili ya kuanza kufunga rolls zetu. Chukua pastry sheet ya kwanza, weka mchanganyiko wako kama unavyoona, utaweka katikati kama unavyoona. Inategemea wewe size gani unapenda, ijae sana, ijae kiasi, ni mapendekezo. Na baada ya hapo utapaka yai. Yai inakuja kusaidia isiachiane, ishikane vizuri. Then utafold kama unavyoona upande wa kulia na kushoto ipate kushikana. Na baada ya hapo utapaka tena yai na utafold kama unavyoona. Na huo ndio muonekano, na utaendelea kufanya hivyo kwa pastry sheets zote zilizobakia. Kwa hiyo unaweza ukaweka veggies unazotaka, unaweza ukaongeza na green peas, unaweza ukaongeza na cabbage pia inakuwa nzuri. Unaweza ukafanya kwa nyama tofauti, hata samaki, tuna, chochote utakachopendelea wewe kuweka katika rolls zako unaweka kutokana na mapendekezo yako, wewe unapendelea nini. Unaweza ukafanya only za veggies, unaweza ukafanya veggies na nyama fulani ambayo wewe unaoipenda. Na then utafold kama hivyo muonekano unavyoona hapo katika video. Na kuhusu size ni mapendekezo ya mtu. Mimi napenda kama hizo zenye muonekano huo, size hiyo. Kuna wengine wanapenda zijae zaidi, ziwe kubwa kidogo zaidi ya hizo, wengine wanapenda ziwe ndogo zaidi ya hizi. Kwa hiyo ni mapendekezo yako. Kama utapenda kubwa utajaza nyama au mchanganyiko wako kiasi unachotaka. Kama utapenda chache utapunguza kwa kiasi unachotaka wewe. Na kama unavyoona, hiyo ndo roll yetu ya mwisho kuiandaa. Na baada ya hapo tutaandaa sehemu yetu ya kukaangia kwa ajili ya kuzi deep fry. Utaweka kikaango chako katika jiko kwa moto ambao sio mkali sana na wala sio mdogo sana, kwa moto wa katikati wa kawaida. Na utasubiri mafuta yako yapate moto ndio uanze kuweka rolls zetu kwa ajili ya kuzikaanga. Na baada ya mafuta kupata moto, utachukua roll moja moja utaweka katika kikaango chako ambacho kimepata moto haswa kama unavyoona, ili ziweze kujikaanga.
Na utasubiri ziwe tayari, na zikiwa tayari upande wa kwanza utazigeuza upande wa pili kama unavyoona. Na ukisharidhika kama ziko tayari, zikiwa zimeturn brown kama rangi hiyo unayoiona hapo, utaanza kuzitoa na kuziweka pembeni ili ziweze kuchuja mafuta. Na baada ya hapo utaweka rolls nyingine kwa ajili ya kuzipika mpaka rolls zote ziishe kama unavyoona. Na utazitoa pia zikiwa tayari, zikiwa zime turn color ile unayoipenda. Na utaweka nyingine zilizobakia mpaka zote ziishe kabisa. Na huo ndio mwonekano wa chicken spring rolls zetu ambazo ziko tayari, zimeiva vizuri, nice and crunchy, zinavutia kwa rangi na mwonekano pia. Unaweza ukazilia na sosi yoyote, mwenye kupenda pilipili kwa sosi ya pilipili, na ambao hawapendi pilipili watalia sosi ambayo haina pilipili. Look at that. Did you hear that sound? Nice and crunchy, very tasty. Naweza nikasema this is the best bite ever. Yani ukijaribu kupika mara moja utataka kupika kila siku. Enjoy guys. Na huu ndio mwisho wa upishi wetu wa leo. Kwa ambaye atakayekuwa na swali asisite kuniuliza kwenye comment section na mimi sitasita kumjibu. Ambaye bado haja subscribe, please don't forget to subscribe guys. I'll see you next time inshallah. Bye bye.